Ah, mwenyekiti.
Eh.
Karibu.
Habari yako?
Maushi. Karibu.
Nazingua sana mwanangu.
Mzee wa masauti.
Zingua kinyama.
Naona umeniletea wageni wangu.
Eh, nimekuletea wageni hao. Haya, mimi naenda, nilikuwa nimeleta wageni wako kwa nakuulizia.
Haya mwenyekiti. Karibuni jamani. Nani karibu dada?
Hivi wewe Sadamu, hela nusu nimekulipia. Unataka niuze shamba na iliyobaki nikulipie? Tena niuze shamba la ulisi?
Ah, yaani wewe tutashindwa kunielewa kitu kimoja tu. Yaani Waswahili walikisema ukikipata kitumie, ukikikosa kijutie. Sasa kama shamba lipo ya nini tuteseke tena?
Nisikilize, katafute hela uje ulipe hela za watu. Wewe kipindi unakula hela za mwanaume mwenzio ulikuwa unajisikia nini? Eti niuze shamba la ulisi lako?
Ah, sasa hizo dharau hizo. Wewe ulikisema mimi nakula hela, lakini hela mimi nikileta wote hapa tunakula, mbona mke wangu?
Kweli tumekula wote, lakini mimi ya kwangu si nimeshalipa nusu. Imebaki ya kwako.
Yaani sema kweli mpenzi wa Mungu. Yaani kazi sasa hivi yani kusukuti sana, yani kazi hakuna kabisa yani.
Utajua mwenyewe, sasa unamwambia nani?
Sasa mimi nilikuwa na story ambayo inaelimisha kupambana, yani inaelimisha jamii namna ya kupambana na ushoga. Kwa sababu nimeona hata serikali pia inapambana sana na masuala ya ushoga. Sasa mimi nikaamua nije na hiyo story ili tuweze kuisupport serikali yetu namna ya kupambana na ushoga, kwa sababu vijana wengi sana wamekuwa wakijihusisha na masuala ya ushoga. Sasa basi, nilikuwa nahitaji cast ambayo yuko active muda wote, tunaweza tukampata muda wote kwa sababu ata role sehemu kubwa sana. Cast mwenyewe anatakiwa awe mwenye muonekano kidogo na ana mwili fulani hivi una minyama minyama. Of course nimewaona hao wengine wapo, yani watafiti kwa sehemu zingine, wadada na nini na nini. Lakini sasa huyu ambaye ni main ambaye anataka play kama shoga anatakiwa awe na muonekano fulani hivi, nyama nini, macho. Nafikiri wewe unawajua watu wao.
Story ipo vizuri. Yaani sikutarajia kama unaweza kuja na story namna hiyo ambayo inapiga vita ushoga.
Okay.
Ehe, au mahusiano ya jinsia, ni unasema nini? Mahusiano ya jinsia moja.
Jinsia moja.
Kama cast nadhani umewaona wasanii wangu jinsi walivyo. Ukweli kupata cast ya atakayecheza kama main character huyo shoga ni ngumu. Mimi wako vijana nilionao ni wadogo wadogo sana.
Yaani lakini kumbuka mke wangu, tulikifunga ndoa ulikisema kwenye tabu na raha tutakwepo wote, lakini wewe mbona kwenye raha tuko wote, kwenye tabu, lakini mbona unaniachia mzigo huu?
Kwa mateso gani? Mateso hayo hela yote nilipe mimi. Nilikuwa nakula peke yangu. Kama tulikuwa tunakula wote, katafute iliyobaki uje ulipe. Ila mimi sifanyi kazi ya kumuosha mbwa kiuno.
Ah,
Nahisi umenielewa.
yaani kunikela hizo dharau hizo.
Eti dharau. Dharau gani?
Wewe ulikiniambia mimi wewe ulikinyosha mbwa kiuno, si ndio?
Kama hutaki kutafuta hela, katafute hela. Hela za mwanaume mwenzio umekula sana tu.
Ah, mimi nilikawa nimekwambia, yani kazi sasa hivi za kusukuti, kazi hakuna yani.
Nimekusaidia hata hivyo kulipa hizo nusu. Utajua mwenyewe. Mimi hata ukiniambia sina cha kufanya.
Nimekumbuka kitu kimoja. Kuna mtu mmoja bwana tumeleteana shida kidogo. Yaani ndio alisababisha na wewe ukachelewa kuja.
Okay.
Kila nikipanga nikutumie pesa alikuwa anakuja kuzichukua, na nilikuwa sina kipingamizi chochote cha kumzuia asichukue, kwa sababu kuna siri moja nilikuwa nimeiweka baina yangu mimi na yeye. Alikuwa akiweza kuitoa hiyo siri, mimi naishia naozea jela. Lakini tumeweza kuimaliza na mimi ninamdai. Sasa mimi kupitia hii project naweza nikalipiza kisasi. Naweza nikalipiza kisasi, nikamsainisha mkataba, nikamwambia tu. Simwambii kama anaenda kucheza kama shoga. Namwambia bwana, hii sini utaigiza filamu, tutakusamee deni. Sasa cha msingi ikiwezekana kesho hata asubuhi twende tukaonane naye, tuzungumze naye. Nitakachomwambia Kuwa akikubali kushiriki filamu yetu, mimi na yeye lile deni linakuwa limeisha, yani nimemsamehe tena kwa maandishi. Akikataa basi tutaenda kutafuta tu mtu mwingine, ila kwa muonekano wa yule jamaa sema sasa ataonekana shoga, labda anaongea kama Njomba Nchumali, yani maana ukimwambia aseme sigara anasema chigala.
Shida haina shida. Nitamuona tu, nitakwambia kama yuko ana fit nitakuruhusu. Sasa sijajua kama tunaweza tukampata mtu kama huyo.
Okay, basi kama mtu wa kucheza hiyo nafasi tumempata.
But actually
Karibu.
Asante shangazi yangu, mimi nimekaribia.
Ndio.
Nimekuja hapa kuna jambo nataka nikwambie.
Haya ndugu yangu, niambie hilo jambo.
Shangazi, mwenzio nimepata mchumba.
Kweli?
Kweli?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ehe. Mbona kushukuru Mungu? Hilo ni jambo jema shangazi yangu.
Ndio hivyo. Unajua sasa pale nakaa na kaka.
Ndio.
Wifi hata angekuwepo ningemwambia hili jambo angemfikishia. Sasa nikawaza hapo moja kwa moja wifi yangu hayupo. Bwana niende kwa shangazi nikamwambie. Najua utajua cha kumwambia kaka.
Yaani umefanya kitu cha maana sana. Na mimi huo ujumbe nitaenda kumfikishia kaka yako leo hii hii. Yaani sitalala na ulali wala upoi.
We.
Kweli kabisa shangazi yangu. Jibu atakalo niambia basi tutaelezana shangazi yangu. Yaani nimeshukuru sana. Lakini shangazi, huyo mwanaume ana uhakika?
Yeye ndio maana nikakufuata wewe nije nikwambie nishamchunguza. Yule yupo serious kabisa na anataka kunioa, yani yupo serious hanidanganyi.
Ana akili timamu asije kawa majanga saba.
Yupo vizuri mama.
Haya, nashukuru shangazi yangu.
Sawa shangazi, mimi nashukuru.
Sawa kabisa shangazi.
Nashukuru kabisa kwa kunisikiliza, kwa kunipa hongera zangu, nashukuru.
huyu binti umemwona huyu mweupe mweupe yule, nimekuja naye yule.
Yeah.
Kuja naye nina manangu eh. Yeah, nina manangu. Shemeji yako huyo. But of course sijamtongoza lakini akili mkichwa.
Kwani yule tena kuna haja ya kumtongoza?
Nafanya mazingira.
Kwani yule tena kuna haja ya kumtongoza mtu umemtoa Dar es Salaam, umemleta huku umesha na usikute umwambie utakuwa main character.
Ndio.
Utacheza sini nyingi na utakuwa star. Madirector nyinyi. Ndio maana sanaa inakufa Bongo.
Acha tu ndo maisha yenyewe itafanya.
Kila mwanamke mzuri director wa kwako. Kila mwanamke mzuri director wa kwako.
Itafanya sasa. Maofisini kule wanafanya hivyo, si wapi wanafanya.
Sio kwa sababu maofisini wanafanya hivyo na sisi tubadilike kidogo na sisi watu wa tasnia hii ya filamu.
Usije ukamwahi na kujua vizuri sana.
Mimi siwezi kama mimi hujui mambo yangu mimi bwana. Mimi kwanza na rangi nyeupe, mimi ndio wakandaziwa huko kama wewe. Najua kule kabisa ulevi wetu sisi wadada weupe. Ila mimi niko tofauti. Mimi la kwanza napenda mweusi afu awe mwembamba. Yaani nikipata mweusi mwembamba balaa, yani nachanganyikiwa kabisa na kuwa kama nimeweuka hivi na sisimkwa.
Sasa na mwili wote wewe unachukua kembamba unakifanya.
Sasa mimi ni mwili mkubwa, afu nitafute mwanamke mkubwa, kwani nataka tuzae tembo bwana?
Usije ukaniinterrupt. Shemeji yako wewe kaa nao wa kijijini wako utamalizana nao.
Karibu shangazi.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, habari za masiku?
Njema. Nashukuru Mungu shangazi.
Wajukuu?
Wote wazima.
Shangazi yangu, kuja kwangu kote huku nimekuja kutoa taarifa. Tena taarifa hiyo ni nzuri sana.
Ndio.
Dada yako kapata mchumba.
Dadangu huyu ji.
Kapata mchumba, anataka kumuoa. Sasa nikaona hili jambo ngoja kwanza nikalifikishe kwa shangazi. Manake wewe ndio kaka yake.
Ni jambo jema sana. We mwenzangu unalionaje?
Mimi naweza kusema kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu. Najua ameogopa. Ameogopa ndio maana akakufuata wewe, na sio mila ya desturi yeye kuniambia masuala hayo mimi wa kiume.
Ndio,
Lazima angemtafuta wifi yake au akutafute wewe mzungumze. Hivi karibuni alikuwa ni mjamzito. Na amesema ujauzito ule umeharibika baada ya kujikwaa akiwa anaenda kuoga, ujauzito ukaharibika. Lakini mimi na wasiwasi ametoa mimba. Na ametoa kutokana na mwanaume aliyempa ujauzito huo. Yaani kama hayawani, yani mambo ya kukurupuka, kama mwanaume kafupi kama kambilikimo, yani kingetuharibia ukoo.
ndio,
Tungekuwa na sisi tuna damu ya ajabu. Lakini mradi kama ameamua sasa kutaka kuolewa, amepata mchumba, cha msingi tu hapa labda huyo mtu apate process tu. Aje amlete tumuone.
inshallah.
Ikiwezekana tumuozeshe.
Safi sana. Na mimi ndo niliona hivyo hivyo, nikaona bora tu aolewe.
Aolewe tu.
Asante sana shangazi yangu, nashukuru.
Aolewe tu. Haya.
Haya, mimi si mkaaji tena.
Hamna shida, mimi akija nitamwambia tu akamtoe taarifa huko, amlete tumuone.
Ndio, sawa kabisa, sawa kabisa.
Asilete ujanja ujanja.
Ehe, umeona?
Yaani asiwe mjanja mjanja tu, amlete mwanaume atambulishwe hapa, tumjue huyu. Kashakuwa huyu mtoto sasa hivi kashakuwa.
Ndio,
Atatuletea tena ujauzito usiokuwa na baba.
ndio.
Basi shangazi, wewe karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Hey, mashallah, naona una mjengo. Ama kweli, yaani mjengo huu wa kwako.
Nasema hivi, usije ukatoa taarifa kwa ndugu huko wakajazana hapa. Hapa tumeomba udhamini tu kwa ndugu yangu mmoja anaitwa Msubi. Bukuku huyo, yeye ni kiongozi hapa.
Brother, samani brother.
Nabii.
Safi brother, kwema.
Ya size dada.
Huyu binti ni yule mtu ambaye alikuwa tumezungumza kwenye ile swala la mambo yetu ya location.
Nimefurahi sana kuwaona na kuwafahamu. Kutokana na maelezo ambayo nilikuwa nimepatiwa, niliweza kukaa chini na kuzungumza na kakaangu. Kakaangu ni mtu ambaye anapenda sana kuigiza.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo nilivyozungumza naye nikamueleza ni kitu gani mnahitaji, aliweza kukubali ombi lenu, atatoa nyumba yake bure kabisa pasipo gharama zozote.
That great.
Tabia zake kama za Mavunde.
Kumbe kimeumana na mtoto wangu Antoni.
Antoni.
Mashallah, tuwaombee Mwenyezi Mungu, yaani Mungu ambariki na huyu baba tumuombee maisha marefu kweli.
Mungu awabariki kabisa. Aya, anasaidia watu na sio tu mambo ya filamu haya. Anasaidia wana michezo, sio mabonanza haya, anatoa maji, hii issue za kuchangia damu hizi anaandaa sana.
Aise, kama mwanangu Mavunde ka hey.
Yaani
Mashallah, Mwenyezi Mungu tuwaombee.
hapa ametusaidia sisi kambi kwa ajili ya kufanyia filamu.
Ndio,
Nimejiongeza, nimeleta na familia naishi nao.
ndio, umefanya vizuri mshangazi yangu.
Na ninaendelea kujipendekeza kwake kwa sababu ni mtu wa kilimo.
Ndio.
Anaweza akanisaidia hata kipande ka eneo fulani chochote, nikalima nyanya, sijui nini, hata kitimoto, nguruwe, yeye anafuga kuku, anafuga mbuzi. Sasa pia akinipa ka kitengo hivi chochote, maisha yanaenda.
Ndio.
Sanaa peke yake bila kujishughulisha na vitu vingine, we unakufa njaa.
Na kweli shangazi yangu umefanya la maana sana.
Yes, panafaa kwa location, kwa mazingira.
Ya panafaa, ila viatu vyako ndio changamoto. Hodi.
Kwa kweli.
Asante. Mzee yupo? Naomba tuitie hapa bwana, lami mbili mbili, watu ndio serikali inahitaji.
Asema akajipendelea sana. Lakini amejitahidi of course. Naona kuna lami nyingi nyingi sana. Alikuwa anajipendelea sana.
Hapana, ndio majukumu ya serikali.
Na hamna, kwa kutembelea majimbo mengine kule.
Bwana WANDINDI,
Karibu. Kiti karibu tena.
habari yako bwana?
Salama.
Ah, salama.
Salama salama.
Karibuni sana ndugu yangu.
Asante. Nashukuru sana.
Bwana Sadam, huyu anaitwa Mr. Maushi, ni director wa filamu, yani mwongozaji wa filamu, hayo mambo ya maigizo.
Yaani hawa tulika tunaona kwenye TV hao. Yaani hawa direct yeye.
Ehe.
Bwana kweli. Bwana karibu sana.
Nashukuru sana.
Ya, huyu anaitwa Sadamu, wakazi wa hapa wanapenda kumuita Njomba Nchumali,
Kweli.
Nice name.
na huyu ni ubavu wake.
Okay.
Ya.
Kweli mke wangu.
Okay.
Sasa Bwana Sadam, nadhani siku mbili tatu zilizopita ulikuwa unaniona na katika nipo kwenye movement ya mambo ya kuuza shamba. Nilikuwa nataka niuze shamba kwa ajili ya kuweka kambi na kufanya filamu. Sasa mtu nilikuwa nimempoint kichwani atakayeongoza filamu yangu alikuwa ni Bwana Maushi. Kwa sasa yuko hapa na tumeweza kupitia story, ila baada ya kupitia story tumeona tuna uhaba wa cast. Yaani tuna uhaba wa mwigizaji wa kiume, tena ni main character ambaye ana role kubwa sana, atacheza sehemu kubwa. Katika picha ambayo kwa ananielezea mtu aweje aweje, ukweli nimekuona wewe. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa lengo moja tu la kukuomba kushiriki kwenye filamu yangu, na endapo utashiriki na kumaliza, basi lile deni na ambao nakudai litakuwa limeisha, limetamatika, deni limefika kikomo.
Ah, mimi wewe kutaka kunikela, yaani mimi kwa kweli hapana. Yaani nikisema hapana namaanisha mimi babu wa babu wa babu zetu vizazi vilivyopita vingi tulikawa bado hatujaigiza. Eti mke wangu leo mimi naigiza naanzaje?
Nisikilize. Kuigiza ni rahisi sana. Na mpaka hapo ulipoongea hivyo umeigiza.
Ah,
Kwa jinsi unavyoonekana, unaonekana ni msanii mzuri sana. Muonekano wako tu.
mimi hapana kwa kweli.
Sikiliza.
Yaani bora ngoja nikwambie. Yaani bora ingekuwa kazi za kubeba matofali hivi, eti mke wangu, kazi za kulima hivi na kazi zingine, lakini kazi za kuigiza kwa kweli hapana.
Mume wangu,
Ndio.
nimekosa pumba kule, wamesema labda mpaka jioni ndo tunaweza tukapata.
Hiyo haina shida. Hiyo jioni uliyosema tutafuata tu, hakuna shida.
Sawa. Basi ngoja mimi niendelee na shughuli zangu ndani.
Ah, mimi niliona kimya nikajua tena mama vipi huko barabarani alikoenda tena.
Amna bwana, mambo ya barabarani huko si unajua. Heka heka ni nyingi.
Basi sawa, haina shida.
Jaribu kucheka.
Ah, mbona maisha ya kawaida tu yale.
Umeona? Umeona? Unaweza. Kulia unaweza?
Ah, swala la kulia kweli gumu. Labda mimi niwakumbuke wazee wangu waliotangulia miaka ya nyuma, ndio niwalilie, ndio natoa chozi, lakini hivi kwa kweli hapana kulia.
Sasa haina shida. Mimi nitakuelekeza. Naweza nikachanganya hata vitunguu hapo, katoa chozi, vyovyote vile. Kwa jinsi ninavyokuangalia una muonekano wa story. Story inakuhitaji. Geuka kidogo, geuka. Geuka tu. Yes. Exactly. Mwenyewe kabisa. Umeona? Unaweza.
Yaani bwana WANDINDI kweli, kwa kweli kwenye hilo hapana. Yaani kama bora kama deni lako mimi nitakumaliza tu, nitakulipa taratibu nitamaliza, lakini kwa hivi kwa kweli hapana.
Njoo mara moja.
Huyu anafaa. Huyu mwenyewe kabisa kuangalia story. Na hii maua yake.
Umbo lake.
Shape.
Na WANDINDI, mimi mke wangu tuliki alikinishauri sasa hivi.